Tunaye Margaret hapa Kibathi kutoka kaunti ya Nyeri, nyumbani kwake naibu rais mteule Rigathi Gachagua. Watu wa Nyeri wanahisi vipi na hasa baada ya kauli hiyo ya Raila Odinga?
Naam, asante sana Swale. Hapo jana tumemuona mwenyekiti wa tume huru ya uchaguzi ambayo ni IEBC, Wafula Chebukati aliweza kumtangaza William Ruto kama mshindi wa kiti cha urais, naye Rigathi Gachagua ndiye naibu rais. Na hapo awali tumeweza kumuona Raila Odinga ambaye ni wa muungano wa Azimio aliweza kukatana na matokeo hayo, na moja kwa moja tutazungumza na wakazi wa eneo hili la Nyeri wakaweza kunieleza mengi zaidi kuhusiana na swala hilo. Karibu sana katika runinga ya NTV. Tumemuona Raila Odinga amekatana na matokeo hayo. Wewe kama mkazi wa hapa kaunti ya Nyeri una maoni gani?
Kwa jina mimi naitwa Shila. Maoni yangu ni kuwa sisi watu wa Mount Kenya tulijitokeza sisi wote tukapiga kula. Tukapigia wale watu walipigia kula. Sasa tunajua Raila hata kama ni yeye angeshinda, tunajua tu angeenda kotini. Hiyo hakutuletea kama surprise. Tunajua hata kama ni angeshinda angeenda kotini kusema hajashinda. Kwa hivyo vile mimi nasema ni kuwa tugojee aende kotini. Sisi watu wa Mount Kenya tulipiga kula bila kuambiwa na mtu, bila kusuhusishwa na mtu, lakini sasa sisi watu wa Mount Kenya tumesema ile itatokea, tumebakisha sasa aende kotini kama anaenda kotini.
Haya, asante sana. Acha tukaweza kuungana na mkazi mwingine. Habari yako?
Salama, niko salama.
Unaona vipi vile Raila Odinga ameweza kwenda kotini kuhusiana na swala hili la uchaguzi?
Mi naona mzee Raila ni amezoea Wakenya sana sana, kila wakati ni kotini kotini. Tuliona alisubua Kibaki, tuliona alisubua Moi, tena amesubua Uhuru Kenyatta. Hii miaka 5 amewekwa kwa serikali, afadhali atosheke na hiyo instead ya kushida kuleta watu hapa tension kwa hii ati ataenda kotini. Tumezoea ameshindwa kila wakati, ameshindwa na kila wakati anaendaga kotini. So mimi ningeambia mzee Raila, hii Kenya sio yake. Hii Kenya ni ya kila Mkenya, na sisi tulijitokeza tukapigia Ruto kura ndio tupeleke huyu mzee nyumbani Bondo. So ningeomba kwa unyenyekevu niambie mzee Raila, tafadhali tosheka na ile kura ulipata. Kama hukufikisha zile kutangazwa kama wewe ndiye rais mteule, wewe utosheke na hizo kura na uende nyumbani. Kama ni Ruto aliambiwa ni yeye mshindi na niye atakuwa rais mteule, angoje apishwe aendelee na kazi ile Uhuru.
Na iwapo pengine ataenda kotini na aweze kushinda, mtaichukulia vipi kama watu wa Mlima Kenya?
Tutaichukulia tu kama kawaida juu, lakini hawezi shinda, iwe hakuna vile anaweza shinda. Anaweza shindaji, na hata sisi tuko na macho, watu wanaona kila watu wanaona vile hii uchaguzi iliendelea. Observers wanasema hiyo kitu ilikuwa ya haki na huru. So ningeambia mzee Raila, tosheka na hizo kura umepata. Hapa Mount Kenya tulipea Ruto, uliakuja ukaambiwa na akina Sabina Chege na akina Kanini Kega utapandishwa mlima, lakini ile mlima tuliona ulipandishwa ni ile mbili, sio ni ile ya Kilimanjaro, sio ile mlima ya kawaida ya Mount Kenya.
Nizungumze tu na mkazi mwingine kutoka eneo hili. Maoni yako ni yapi? Kwa haraka tu.
Kwa maoni yangu mimi naitwa Samuel Kagenyo, na kwa vile mimi naona Raila ni kutusubua, anasubua tu watu, kwa sababu hata ile nini yote tunafanya anasemaga hatocheki, na sasa hata kikirudiwa kwanza ndio wakati atawashwa kubali kabisa juu hatocheki huyu. Na ukiangalia uone sisi watoto wetu sasa wako nyumbani na wanatakiwa wawe shule. Sasa ile ni kutusubua, anatusubua. Na hata kama nikikirudiwa huyu atawashwa nyuma tu kabisa.
Asante sana. Acha tukaweze kuungana na mama. Karibu sana katika runinga ya NTV. Tumemuona Raila Odinga ameweza kusema kwamba hajakubaliana na yale matokeo ambayo yalitokea hapo jana kwamba William Ruto ndiye rais. Maoni yako ni yapi?
Kwa majina ninaitwa Lea Fifa. Ningetaka kusema hivi, enyewe tumeona ameongea na pia hiyo ni haki yake. Ila ningetaka kusema hata akisema kirudiwe, tutatoka kama dhuraku kwa dhuraku. Na kwa sababu watu wa Mungu wameomba, hakuna yule amepoteza wakati. Sisi kuna yule Mungu ambapo tunayemwamini. Hata akisema kirudiwe au judiciary waseme kirudiwe, tuko tayari. Lakini kile ningetaka kusema, hakuna haja ya kuwaste a lot of time. Watu tukubaliane, mwenye alitangazwa na ikasemekana ni William Ruto, Tukubali ni William Ruto na kazi ya Mungu iendelee na Wakenya wae na amani. Ningetaka pia kushukuru watu wa Kisumu. Enyewe wamesema hakuna demonstration wanataka, hata wao wamechoka, hawataki any demonstration. Na kwa sababu maombi hufanya kazi, maombi ni kazi na maombi hufanya kazi, na ninajua maombi imefanya. Mungu awabariki Kenya, shalom Kenya, shalom William Ruto na timu yako, shalom Raila Odinga na watu wote wa Kenya. Mungu atubariki.